Najua bei ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu. Sisi tunasema hivi, tunajua President Ruto atakaa mpaka 2027. After 2027 Wakenya wataamua ni nani tena atakuwa president. Lakini mimi na Fernandes Barasa tumesema serikali kuu na serikali ya kaunti tufanye kazi pamoja, tufanyie wananchi maendeleo. Mnakubali tufanye kazi pamoja? Tuwaletee maendeleo? Sasa mkiona Barasa na president wanafanya kazi pamoja. Lakini ile gharama ya maisha kupunguza, lazima sisi viongozi tupatie president solution. Nikitusi Ruto itakuwa nasaidia kupunguza gharama ya maisha? Nikimwambia Ruto weka subsidy kwa mafuta ili bei ya mafuta isonge chini na bei ya vyakula isonge chini, si nitakuwa namsaidia? Sasa nasikia jana Khalwale anasema, oh, ma ministers wa national wafutwe. Hiyo ni solution kweli? Eh? Hiyo ni solution kweli? Solution, we must give the president the correct advice. Tumwambie mwananchi anaumia, weka subsidy kwa mafuta hapa, bei ya mafuta irudi chini, bei ya vyakula irudi chini. Mko na mimi hapo? Wangapi wako na mimi hapo? So tuendelee kufanya na Ruto. Bas, nyinyi leo kila mtu atatoka hapa na soda. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Naibu wa Gavana, sasa nitaomba tukiwa tunaingia kwa kipindi cha kuweza kuwatuza wachezaji ambao walikuwa wamenawiri, na nitaomba tu tutaanza kwanza na namba 3, namba 2, alafu namba 1. Kwa hivyo nitaomba captain wa Khaimba FC, Captain Khaimba FC karibia hapa, atakuwa anafuatwa na Captain Mila FC, kisha Captain Green Commandos aweze kufuata akiwa mwisho. Captain Khaimba FC uko wapi? Captain Khaimba FC, Khaimba FC captain ako wapi? Khaimba FC captain yuko wapi? Yuko? Asante, karibia hapo karibu na Captain Khaimba FC ndio huyo. Karibia hapo katikati. Wapi mchezaji mmoja Khaimba? One player from Khaimba FC. One player with a kit from Khaimba FC. One player with a kit from Khaimba FC. Waziri wetu, na utizame kamera huku sasa. Asante, tizama hapo. Tizama hapo sasa. Asante. Thank you. Tumpigie captain huyo makofi. Thank you. Asante sana. Tizame kamera hiyo sasa. Moja, mbili, tatu. Asante sana. Captain, wapi makofi yake basi? Asante sana. Number 3 amepata 20,000. Captain Mila FC. Asante. Atakuwa anapokea 30,000 na ambaye wewe pia ni chief. Wapi makofi yake bwana Chief? Asante sana. Thank you. Na Mheshimiwa Lunya pia ameweza kumwongezea hapo. Makofi ya Mheshimiwa Lunya. Thank you so much. Na mwisho, Your Excellency, itakuwa tunapata hapo kidogo. Asante sana. Wapi makofi ya captain wa Green Commandos? Asante, makofi yake. Anapokea shilingi 50,000 na kikombe. Na Mheshimiwa Gavana, naibu wa gavana, nitaomba kuna fan mmoja alikuwa anaomba uweze pia kuongezea, uweze kumpatia. Wapi Nicodemus? Asante, patia waziri hapo, atakuwa anapokeza Mheshimiwa 5000 from the fan Nicodemus, aongeze hapo ikue salimia. Asante sana. Wapi makofi ya fan huyo Nicodemus? Thank you so much. Asante sana, asante sana. The spirit we require from sportsmen. Asante sana. Thank you. Na Mheshimiwa Lunya pia ameongeza pia pesa nyingine juu. Asante sana Yusuf. Asante sana. Tumpigie Mheshimiwa naibu wa gavana, wachezaji wote hapa makofi. Thank you so much. Asante. Naomba sasa tuweze kupata picha hapa ya sasa. Nitaomba tu coach kwa heshima, coach kwa heshima, naomba uondoke kidogo. Asante, tupate mchezaji. Yes, Your Excellency, naomba uende katikati na waziri. Asante. Naomba admin. Yes, asante hapo. Admin njoo huku, admin njoo huku. Thank you. Asante sana. Nitaomba tuweze kupata picha hiyo. Tuweze kupata picha hiyo sasa. Asante. Wapiga picha, tuweze kupata picha hiyo. Asante sana. Tuweze kuangalia hapa, tuangalie kamera hizi mbili hapa. Moja, mbili, tatu. Wapiga picha mko sawa? Asante sana. Thank you, Excellency. Asante sana.